Wawili, yani mke na mume. Na hichi kisa kilitokea baada ya kuwa mwanaume anamtesa sana mke wake. Kwa hiyo mke wake akawa amejisikia masononeko sana ndani ya moyo wake, akaangalia ni njia gani ambayo anaweza kuitumia ili na yeye aweze kupeleka kisasi kwa mume wake. Akaamua kumpigia baba yake mzazi simu na kumweleza ya kwamba mume wangu ananitesa sana. Kwa hiyo baba mzazi wa huyu mwanamke akawa amemshauri ya kwamba nitakupatia sumu ambayo utakuwa unaweka kwenye chakula ambacho unampikia mume wako, na hii sumu iwe inamuua taratibu, yaani usikubali kuona ya kwamba mume wako anafariki kwa haraka, kwa sababu amekutesa sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo yule dada wakati ameanza hilo zoezi la kuanza kuweka sumu aliyopewa na baba yake, baba yake akamwambia unatakiwa uonyeshe upendo kwa mume wako, yani uonyeshe kama vile unamjali, yani kama unaigiza, unamkumbatia, yani unamsogeza karibu zaidi. Kwa hiyo sasa wakati huyo mwanandoa mwanamke alipokuwa anaendelea na hilo zoezi, anapika, anaweka ile sumu aliyokuwa anapewa na baba yake, kama wiki mbili tatu, yule akaanza kuona mbona huyu ananijali, ananisamini. Akaanza kupunguza yale mateso aliyokuwa anayachia kwa mke wake. Kwa hiyo baadaye mwanamke akajisikia huruma ndani yake ya kwamba kwa nini nimuue mtu ambaye naona sasa amebadilika, sio yule wa kwanza. Ikabidi sasa ampigie baba yake simu ya kwamba baba, ninaona mume wangu amebadilika, ninaomba kama kuna sumu nyingine ambayo inaweza kuidailuti ile sumu ya kwanza, yani tumpe, kwa sababu mume wangu amebadilika, sio yule anayenitesa tena. Unajua babake alichomwambia yule binti yake? Akamwambia, binti yangu, ile ilikuwa sio sumu, ila niliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kukuonyesha ya kwamba nyie kama wanandoa mnatakiwa kuchukuliana. Watu wengi sana leo wanashindwa kuchukuliana madhaifu walionayo, na matokeo ya mwisho wengine wamefikia hatua mbaya ya kuua wenzi wao, na wengine wana maumivu ndani ya mioyo yao, na wengine wana visasi ndani ya mioyo yao, na wengine wana uchungu mkubwa ndani ya mioyo yao kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kuchukuliana. Naomba umchukulie huyo aliyekukwaza, huyo mwenzi wako. Inawezekana ni mke wako au mume wako, inawezekana ni mchumba, au inawezekana ni ndugu yako, lakini kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kuchukuliana, leo mnatengenezeana visasi na mambo ambayo hayana faida katika maisha yako, hata mbele za Mungu hayampi Mungu utukufu, na hata katika jamii yanaleta taswira mbaya na tafsiri mbaya juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako. Kwa ndugu zangu, ninawashauri ya kwamba tuwe na moyo au roho ya kuchukuliana. See you.